Wanachama wa chama cha ushirika cha Ninga ambao wamepata hasara ya shilingi milioni 25 kutokana na watumishi wasioaminifu na kuomba hatua zichukuliwe.
Milioni 25 hii ni ngumu sana kwa sababu mtu tulishamwamini. Sasa jinsi ya uaminifu hapa hapa ndio ni hatari.
Mimi nafikiri huyu, mimi mtazamo wangu kwamba ni kufuatilia tu, kufuatilia yani huyu mfanyakazi, kwa sababu mali zake anazo, wafuatilie kwa karibu zaidi, auze mali zile, alipe ile hela ambayo anadaiwa.
Kwa sababu chama ameshakiadhirisha mahali pakubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tu wale viongozi wafanye mkakati arudishe hiyo hela.
Mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe na afisa ushirika wilaya Njombe wanatoa wito kwa wanachama kuchagua viongozi bora ambao watasimamia fedha zao.
Naomba dhamana za wakopaji zisilingane thamani yake na mkopo wenyewe. Thamani ya dhamana iwe kubwa kuliko mkopo aliochukua mtu. Sijui kama tunaelewana wanachama. Ili huyu mtu hata tukienda kuuza mali yake asikie uchungu, alipe hela zetu.
Kwenye mikopo, naomba tabia ya uuzaji wa mikopo iachwe. Tumeelewana jamani? Tukianza na sisi ambao tumekuwa viongozi, naomba tabia ya kuunda mkopo tuiache.
Mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na mkutano mkuu wa mwaka anasema kuwa watendaji wafuatilie mali zilizopotea, wataenda kufuatilia mali zilizopotea na kusimamia zilizopo.
Uadilifu kwenye hela za Sacoss, mikakati tuliyojiwekea. Kwanza, alipoitwa na wazazi wake tulisema atoe dhamana. Alitoa nyumba, miti ambayo mpaka sasa tunatarajia kwenda kwenye serikali ya kijiji ili tuandikiane kama atashindwa, kwa sababu alituahidi siku za kulipa mbele ya wazazi wake. Kama atashindwa, sisi tufanye nini? Tuuze zile dhamana zake, nyumba na miti.
Vyama vya ushirika hupotelea kusikojulikana kutokana na kuwapo kwa viongozi wasio waaminifu na kujikopesha fedha za wanachama bila kurejesha na kuingiwa na ukata ndani ya chama.